Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wetu? Karibu tunazungumza michezo, ni siku nyingine tena. Tuko na Shabani Mpira Pesa, mwenyekiti wa Tawe. Shabani, kwema?
Kwema, lakini sio kwema sana kwa sababu kwanza tulipata zalba hapa katikati. Ukiwa Mtanzania lazima uzungumzie zalba iliyotokea, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, wale tuliokuwa wazima tumekuwa wazima, lakini kuna ndugu zetu binadamu wenzetu wengine wamepoteza maisha. Furaha ya mpira lazima wote muwe mna amani. Vurugu zilizotokea tumepoteza wapendwa wetu wengi tu. Kwa hiyo katika hili upande fulani mimi niseme tuna majonzi makubwa, lakini mimi nasema Mwenyezi Mungu aondolee adhabu au ndugu zetu walioondoka, na wale wengine ambao waliokuwa majeruhi Mwenyezi Mungu awape unafuu warudi kwenye sehemu yao. Lakini lazima tuheshimu mamlaka, sababu kuna wakati lazima tuwe tunaheshimu mamlaka. Kila kitu, hata vitabu vya dini vinasema kuna mamlaka lazima iheshimiwe. Sasa kwa matokeo yalotokea kwa upande fulani, nafsi zetu hazijakuwa sawa sawa, kwa sababu kuna wenzetu wamepotea, na hata sisi wenyewe Tanzania kwa muda mchache tumepata matatizo, lakini baada ya hayo kuna maisha mengine yanaendelea. Nadhani kuna mechi yetu Jumamosi dhidi ya JKT, ndio tuko kwenye maandalizi, lakini kwa kusema kweli sasa hivi tuko kwenye majonzi.
Shabani, tukijaribu kuangazia mara baada ya magurupu kupangwa, kwanza hali ya magurupu hususa katika vilabu hivi viwili, watani wako na klabu yako, ipo unaona nafasi ni ipi ya kuqualify kwenda hatua ya robo finali, ikiwa watani wako wametangaza kuhamia katika uwanja wa New Amaan Complex na hapa umebaki mnyama Simba. Taarifa hii umeipokea vipi?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu timu zote nne za Tanzania zimeenda. Za klabu bingwa zimeenda zote mbili, lakini za shirikisho zimeenda. Lakini kuna kauli moja ilikuwa napenda kuizungumza na naomba niirudie leo. Hapa sasa hivi ndo atakapojulikana mkubwa nani, mtoto nani, kwa sababu kuna watu walikuwa wanajitia ukubwa katika maisha ya mpira kila siku, lakini hatua hii imefika, tunaona sasa kila mtu anazungumza lake. Wanasema mara sisi hatuogopi, mara si Al Ahly hivi, mara yani maneno yamekuwa mengi, lakini kwa kuonesha udogo wao wamekimbia mpaka jiji lao ambalo ndio asili yao.
Lakini wamechagua uwanja,
Kwa hiyo udogo ule wote udogo. Sijawahi kuona National Ahly akiondoka nyumbani kwake ambako hakuna vurugu eti kwa sababu anacheza na Mamelodi Sundowns na Esperance. Hapana. Lakini yeye anajipanga nyumbani kwake kwa sababu nyumbani kwako ndo kuna makombola. Sasa ukimwona mtu anaondoka nyumbani kwake anatafuta visababu ambavyo vina msingi na ule na ndo utoto anaofanya.
pengine ni sababu ipi labda wewe umepata kugundua kusema kwamba hii inaweza ikawa imepelekea Young Africans kuhamia uwanja wa Zanzibar New Amaan katika michezo za CAF hatua ya makundi zote mitatu za nyumbani?
Uoga, hana lingine, uoga tu, kwa sababu walijitamba sana na wao ndo klabu yao walisema tajiri kuliko klabu yote, wao ndo wana wachezaji bora kuliko klabu yote. Sasa leo wamepangwa na watu ambao bora zaidi yao. Kwa hiyo lile wenge sasa, si unajua unapokufa kuna mwingine anakufa kimya kimya, kuna mwingine anakufa na anatetemeka mwili mzima, kuna mwingine tutakuta anakufa anatoa haja ndogo haja kubwa, na ndo kama wao. Yaani wako katika ile Waislamu wanasema nini, sakratul maut ile. Kwa hiyo wako kwenye hali mbaya, ndio maana unaona wananyosha miguu, wanatoa mimacho, mimate na watoka huku mikojo na watoka, sababu ndio maana wameona hata uwanja wao ule ambao wao ndio wamewafanya mpaka wameingia pale walipo haufai, kwa sababu washakuwa kwenye sakratul maut. Kwa hiyo wakati ukifika tutaenda kuwapeleka tu malaloni, haina shida.
Wanasema mnawafanyia ubaya ubwela kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kuna namna mnawafanyia, ndio maana wanasema kwamba huenda tukienda huko mambo yataweza yakaenda vizuri yakawa barabara.
Kwani kwenye timu yao kuna mchezaji wa Simba? Kwenye timu yao kuna kiongozi wa Simba? Si viongozi wenyewe nao ndio wakubwa. Tena wana mpaka mjumbe wa FIFA. Sasa wao wanaogopa nini? Hapo watu wakubwa wamesema klabu yao tajiri. Sasa hivi kuna wakati maneno yanaonekana yana maana kwa kuwapendezesha watu wako wanaoongopea. Kuna wakati haihitajiki maneno, inahitajika mpira, ndio wakati huu sasa. Ndio maana nikasema tunapoingia makundi kila mtu tutajua umri wake. Kama wewe ulikuwa una miaka 12 unajifanya wewe una miaka 18 umebalewa unataka kuoa. Sasa ndio tunajua umri huu. Sasa hivi hapa ndio tunajuana umri. Leo angalia mfalme wa Jango kabaki Dar es Salaam peke yake. Wale swala wale wanaokimbizwa wale nyumbu wote washaondoka, tumebaki wenyewe wafalme wa Jango.
Tumebaki wenyewe wafalme wa wenye mji huu au wenye nchi hii au wenye ukanda huu wa CECAFA, na ndo tumebaki hapa.
Wengine wote
Wote hawapo. Usimuone dogo dogo wote wakina Swala kina Nyumbu. Swala akimwona Simba anakimbia. Nyumbu akimwona Simba anakimbia, uongo. Wale wote manyumbu maswala. Mwingine Chula akakimbia. Chula anaweza kakamata kwenye sehemu ya Simba.
unataka kuniambia na wao wamewakimbia.
Wale wamekimbia, wamejua hili jiji na huu ukanda ni wa Simba Sports Club. Kwa hiyo wote kimya. Tumebaki wenyewe wafalme wenye shughuli wenyewe, tunajua hizi kazi na ndo tumebaki hapa. Na wale mi labda niseme kitu kimoja. Wana Simba na wafumbua leo. Mjue kwamba wale kwa nini wamekimbia hapa.
Wamekimbia kwa sababu gani?
Wale walikuwa wanatufanyia figisu mwanzo. Mechi za mwanzo wakati tunakuja hivi. Walikuwa juu, wanaanza wao, siku ya pili tunacheza sisi. Wananyea uwanja, tukifika pale mimavi tu inanuka kwenye uwanja. Sasa hivi ratiba imebadilika, tunaanza sisi wanakuja wao.
Kwa na nyie mlikuwa mnakwenda kunyea uwanja.
Si unaona ujue mtu unapomfanyia mwenzio baya na wewe ujue kabisa baya lazima litakukuta. Kafu wamebadilisha ratiba. Baada ya kuanza wao tulikuwa tunaanza sisi, alafu wao wanamaliza. Kwa hiyo wao walichofanya wameangalia huko, wameangalia huko, wakajua pale akianza mzee ubaya ubwela, tukienda kuingia sisi bora tufungwe 5 Zanzibar kuliko kufungwa 8 hapa Benjamin Mkapa. Wamekimbia kwa sababu wamejua pale mnyama akianza shughuli. Na sisi tuwaambie huko tunguatia ubaya ubwela kweli. Yaani hiyo sio uongo. Tena wameona mbali.
Mlikuwa mnawafanyia figisu.
Tungenyea sana uwanja Mimavi. Sana tungenyea sana Mimavi uwanja.
Wao wameshtuka.
Wamekimbia kwa sababu hiyo, kwa sababu anajua tunaanza sisi Jumamosi, Jumapili wao. Sasa ulize kila kitakachowakuta hiyo Jumapili. Tunaacha Mimavi yote pale uwanjani. Bahati yao sasa hivi wamekimbia. Lakini tuambie na Zanzibar sio mbali.
Hata Zanzibar unapata huko.
Hata Zanzibar sio mbali. Simba kila sehemu yupo dunia hii. Kila sehemu.
Kila sehemu.
Kila sehemu tupo.
Shabani, ukijaribu kulitazama hili kundi lina Al Ahly ya Misri, kuna FAR Rabat, pia lina JS Kabylie. Unamuona Young Africans akipenya kwenye hilo kundi na kutinga hatua ya robo finali.
Mfanyakazi wa ndani yeye peke yake pale nyuma mwiko. Wale wengine wote maafisa. Unajua yani kwenye kundi lile mfanyakazi wa ndani muosha vyombo baada ya kumaliza kula. Nyuma mwiko peke yake. Wengine wote maafisa.
Waarabu wote.
Si unaona wale Muhammad Haili wote wale nuni wale. Lakini ngozi ya goti peke yake. Si umeona yuko peke yake kwenye lile kundi. Yeye ndo kama mfanyakazi wa ndani kutoa vyombo.
Na ngozi ya goti ni mpambanaji.
Ngozi ya goti ndo kama vile hali mbaya, umeona sawa cha vurugu hali mbaya. Sasa wewe leo umembakiza mchezaji katika ligi ya Tanzania, ayebidi akapate riziki, utegemea atakusaidia kwenye mashindano. Kumbe mchezaji wenyewe naye tia bajeti ya maji injury. Wale jamaa amesajili mtu bilioni 2.6. Mshahara wa rais wao, usajili wa timu yao yote na hiyo hela ifiki. Kihalali. Maana sio ile kwenye makaratasi, kihalali. Wale wamesajili mchezaji mmoja bilioni 2.6 wale national. Mshahara ule wa yule rais wao na yule mlopokaji wao yule mtoto yule, jana naona anaongea kama vile amepigwa kibao afu kaambua onyesha njia ya kwenda. Unajua askari akikupiga kibao cha hapa. Hapo anakuuliza kwenu wapi? Hata kama kwenu Tandale wewe unaenda kuna jamii na Kaubungo. Umeona? Kwa hiyo ndio alichopigwa. Kwa hiyo lile kundi limewavuruga. Baada ya kutajwa lile kundi lile. Yaani wamekuwa wanyonge, ila si tuwaambie tu. Walitaka ukubwa, ukubwa ndo ule. Ukubwa wa maneno wao wakubwa, ukubwa kwenye pichi ndo ule. Leo wanalalamika kafu wamewaonea, wakati wale wanamjumbe FIFA. Wao ndo klabu tajiri kuliko klabu yote Afrika. Wao klabu yao ina kila kitu. Wao klabu yao ina mchezaji ambaye anaitwa kwenye timu ya Ivory Coast kwenye mechi dhidi ya Sudani gani ile vita ile? Wale walikuja wale Sudani gani? Sio Kenya wakubwa. Sudani gani ile wakina nani wamekuja mechi zote wanacheza hapa hawana kwao. Na ndo Pacome kaitwa. Lakini wakati wenyewe Ivory Coast wanataka jambo lao, Pacome anaosha vyombo. Si umeona sasa hivi Ivory Coast kaitwa? Kwani majeruhi? Ivory Coast wanapotaka jambo lao, Pacome anaosha vyombo uwani. Hamna waweza kucheza wapi? Hata jezi ya shiki.
Sasa wa
Jezi ya shiki. Mimi nakwambia mechi alizoitwa yule zote nyepesi, wale Ivory Coast wamesha qualify kwenda hatua nyingine. Na ndio yule kaitwa. Watu wameongea sana. Kutamba watambe Azam na Fofana. Fofana kwani sio golikipa Ivory Coast?
Mfano.
Fofana. Kuna siku Azam kaongea. Kuna siku Azam kaongea. Imagine, fikiria Fofana angekuwa golikipa wa mwiko nyuma. Ingekuwaje? Sisi tungekufa kabisa. Yule Pacome kaitwa kwenye mechi za tena za watu wameshaenda hatua inayofuata.
Kaitwa tu hapa matusi, timu ya kwanza kupeleka mchezaji wa vikapu. Haya, friend mechi tu. Kajamba Mimavi kajaza kwenye chupi kabaki. Yuko wapi? Ndio maana naambia yule kocha unapotaka jambo lao, yule Pacome anaosha vyombo. Kule hamna beki anaopewa hela ili mchezaji apite. Kule watu wanacheza bato ya mpira kweli kweli. Sasa wewe leo tuambie sijui mchezaji gani? Haya, leo wameenda kupangua makundi wanajamba jamba. Mara oh, si hatumuogopi yoyote. Mara oh, kwani sisi tumekwambia tunaogopa? Wewe umeingia mashindano ya kiume tuondoke.
Shabani Mpira Pesa Ally Kamwe anakuambia ni kundi gumu, pia ni kundi la kifo.
Yeye kazi yake kusema, acha aseme. Yeye alikuwa anajua huku kwenye mpira kuna kifo. Huku hakuna kifo. Huku kunatakiwa boli mguuni. Huku maneno yako yanakaa kule kwa chichi. Watu wanapiga boli pale uwanjani.
Wananchi wanasema wanakwenda kuthibitisha ukubwa wao sasa kwenye kundi la kiume.
Hayo si maneno kama Malawi cha kutoa kamati. Utaenda kumweza Jessica Bwile, utaenda kumweka Farabati, utamweza mwenyewe mkulungwa wa nchi ya Afrika National Ahly. Maana wale wamekutana na Malawi wale, tia maji tia maji. Tena mmoja tu, nani yule chizi uvunga sijui. Karogwa wale makaburi yote hapa ya Zanzibar mpaka Tanzania bara. Siku ile umemuona hapa. Lakini leo anakutana na Mwarabu ambaye ukitwanga nuni yeye nuni iko kichwani.
Shabani, kwa kumalizia kundi la Simba sasa unalionaje na unamuona mnyama akiqualify kwenda hatua ya robo finali kama ilivyo kawaida, na unawaambia nini wana Simba wenyewe?
Kundi letu gumu. Kundi letu gumu, tuna Petro de Luanda ambao ni wazoefu na ndo mabingwa wa karibia muda wote Angola. Lakini tuna experience, hamna mtu asiyojua ubora wa experience, lakini kuna wale wa Mali, Jenda Malini, si Malini. Kundi letu gumu. Lakini mara nyingi tukipangwa makundi magumu na sisi kwa sababu ya ubora wetu tunakuwa wakubwa. Kwa sababu niwape tu baadhi ya vitu, tulipangwa kundi moja na National Ahly, Zamalek na Simba na nani si mwingine. Lile kundi Simba tuliongoza kwa ukubwa tuliokuwa nao. Simba hapo chini akaja National Ahly. Sasa nataka niwaone wale wapiga kelele nao waende kuongoza afu National awe chini yao. Ndio maana sisi kundi najua tuliopangwa ni gumu, lakini wanachama, mashabiki, viongozi na wachezaji wanajua thamani ya hatua hizi zilizokuwepo, na nini tutajipanga, tutafanya vizuri. Mechi ya kwanza tunakipiga Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani, wametuachia shamba letu. Basi inshallah wana Tanzania watapata starehe na wana CECAFA watapata starehe. Kwa hiyo wale waliokimbia tu tuambie kama wana hamu ya kwenda kula ubuyu wa Babu Isa waenda, ila sisi tumebaki Dar es Salaam, na Dar es Salaam tutatetea nchi na tuwaambie Tanzania wote tuko Tanzania kwa kuwapa furaha watu wa mpira. Hatuko Tanzania kwa kuwapa maneno ambayo hayana maana. Na ndio maana umetuona mfalme wa jangwa tumebaki hapa Dar es Salaam.
Shabani Mpira Pesa, Yanga anatoboa makundi.
Makundi ya nini? Ya vikoba labda, ila sio makundi ya mpira.
Stage ya cup.
Hawezi, shughuli kubwa sana kwa kushinda USM Alger tena nyumbani kwako goli moja. Utaenda kuweza unakutana na mtu kama Farabati. Watu waongelee, wanamuongelea National. Farabati ni hatari sana. Hawamuongelei Farabati. Katika timu tatu, si wanatakiwa wawili katika timu nne? Au nani wawili? Wao wenyewe washajua. Sababu ukiwaona watu waoga, haiwezekani mtu nyumbani kwako ukimbie uende sehemu nyingine, hata kama anasema Zanzibar ni mojawapo ya Tanzania bara. Kwani ngoja mashindano ya klabu bingwa hamna timu ya Zanzibar iliyoshiriki? Kwa nini mkimbie kwenu? Mngebaki Benjamin Mkapa tukatwanga. Jumamosi sisi, Jumapili nyinyi. Hapo muone Mimavi wale walikuwa wanatunyea sisi wakianza wao. Sana pale wameona kabisa na sisi tutawanyea. Na wangebaki tungewanyea Mimavi.
Shukrani sana mwenyekiti.
Nashukuru.